Hizi ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Kutokea huko mkoani Singida, jeshi la polisi mkoani Singida limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine watano wanaotuhumiwa kujihusisha na vitendo vya mauaji na kufukua makaburi, kuchukua nguo na viungo vya marehemu kutokana na imani za kishirikina. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa amesema kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa kwenye misako na operesheni inayoendelea ya kuwakamata watu wanaofukua makaburi na kufanya mauaji.
Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linaendelea na operation dhidi ya watuhumiwa ufukuaji wa makaburi na mauaji yanayotokana na imani za kishirikina. Katika operesheni hii inayoendelea tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano ambako ni Agustino Kenani miaka 34 mkazi wa Majengo, Emmanuel Joseph miaka 44 naye ni mkazi wa Majengo, Abdalla Manyami miaka 31 mkazi wa Majengo, Emmanuel Ephraim miaka 47 mkazi wa Majengo na Jeremia Nyungu Alexander naye ni mkazi wa Majengo wilaya ya Manyoni. Kutokana na kujihusisha vitendo hivi vya ufukuaji wa makaburi, Agustino Kenani mwenye umri wa miaka 34 pamoja na Emmanuel Joseph miaka 44, baada ya kukamatwa walikiri kuhusika na mauaji ambayo yalitokea tarehe 9 mwezi wa pili kwenye shamba la mahindi karibu na shule ya Mwembeni wilayani Manyoni. Aidha, miongoni mwa watuhumiwa hao, kulingana na uchunguzi na ushahidi ambao tumeupata, inaonyesha walihusika pia katika tukio la tarehe 29 mwezi wa tatu ambako walimuua kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21 na hatimaye kumtupa kwenye jeruba la mpunga nyuma ya stendi kuu ya wilaya ya Manyoni. Katika upekuzi ambao tumeufanya, tumeweza kupata vifaa mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitumika katika kupiga ramli chonganishi na kuwadanganya watu ili waweze kuwaamini kwamba ni waganga. Na vile vile tarehe 16 mwezi wa tatu majira ya saa 1:02 kasoro katika maeneo ya Jitulize kata ya Majengo, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Ibrahim Omari mwenye umri wa miaka 43 mkazi wa Majengo akiwa na heroin kete 19. Huyu kijana Omari yeye ni muuzaji na mtumiaji wa madawa haya. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Singida tumefanikiwa kukamata misokoto 1075 ya bangi pamoja na miche 28 ya bangi ambayo ilikuwa imepandwa katikati ya mahindi. Mtuhumiwa ambaye amekamatwa na bangi hizi ni mtumiaji na pia ni muuzaji. Mbali na hayo, kuna mafanikio ambayo yamepatikana ndani ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne ambao tunaendelea nayo. Katika wilaya ya Manyoni kuna mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Esther Saidi mwenye umri wa miaka 48. Huyu mama amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kitendo cha ukatili. Huyu mama alimjeruhi mwanaye kwa kumkata vidole vya mkono kwa kutumia silaha aina ya panga. Vile vile tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka huu mtuhumiwa mwingine aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kutokana na kosa la kubaka. Jeshi la Polisi mkoa wa Singida linaendelea kuwasisitiza wananchi wa mkoa wa Singida kujiepusha na vitendo vyovyote vya kihalifu na wawe tayari kutoa ushirikiano kama ambavyo wanaendelea ili kuweza kuwabaini wahalifu na watu wote wanaohusika na vitendo vya kihalifu ili kuweza kuimarisha usalama katika mkoa wetu wa Singida. Asanteni.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.